Kwanza kwa majina yangu naitwa Kalisti Joseph, mimi ni makamu mwenyekiti wa Arusha Terminal. Lakini sisi kama wana Simba hatuwezi kumpokea Manara tena. Sisi tunasema uchafu unakaa jalalani. Unajua mkiwa mnajenga nyumba mnagombea fito, hiyo sio nyumba hiyo. Sisi tunasema tunajenga nyumba yetu, yeye ameshaenda sehemu ambayo ni jalalani. Matokeo ameona toka jana. Mpira hauchezwi kwa mdomo, mpira unachezwa uwanjani. Sisi tunasema tunajenga Simba na Simba itakuwa kubwa kuliko anavyojihisi yeye. Yeye ameondoka, alijiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Sasa akaonesha ukubwa wake kule. Sisi tunasema Manara hata kama arudi kesho hana nafasi pale Simba. Hata kidogo, hata chembe. Yaani hata labda akauze magazeti ya Simba Sports Club. Tuna mpango wa kutengeneza yeye kuuza magazeti yetu. Akauze magazeti ndio kazi anaweza kupata, lakini usemaji sijui mambo mengine kwenye Simba Sports Club hawezi kupata jambo lolote.
Ya, kwa majina naitwa Emmanuel Lukui, ni katibu wa tawi la Simba Burudani, tawi ambalo linapatikana mkoa wa Arusha, eneo la Makumila Kilala. Umaarufu wake unashuka kwa sababu unajua Manara alikuwa ni mtu ambaye kipindi yuko Simba, Simba ilikuwa ni brand ambayo inamfanya Manara atambulike, awe maarufu na nini, lakini toka ameondoka Simba ameenda upande wa pili kule, kama unajaribu kuona pia umaarufu wake unashuka kwa sababu Simba ilikuwa kwanza ilikuwa inafanya vizuri tofauti na wenzetu wanafanya vibaya. Ikifanya vizuri Simba, Manara alikuwa anaendelea kupanda juu, watu wengi walikuwa wanaendelea kumfuatilia, lakini kwa sasa hivi amepoteza umaarufu. Unaweza kusema amepoteza umaarufu kwa sababu watu hawamfuatilii sana, anaendelea kupoteza umaarufu, na si ajabu msimu huu mpya unavyoanza ukiisha, Manara tutakuwa tumempoteza, tutakuwa tumfahamu tena, tutakuwa tuzungumzi. Siku nyingine ukiniita tutakuwa tunazungumza habari za Simba, bwana Simba vipi amefanya nini mechi ya jana na nini, lakini tutakuwa tuzungumze habari za Manara. Umaarufu wake unaendelea kushuka siku mpaka siku.
Jina langu kutoka Manara wa Arusha nimehamia Sago Simba wa Arusha. Mimi siwezi kumkashifu Bwana Haji Sunday Manara na wala siwezi kumsifia kutokana na mambo aliyoyafanya, kutokana na zile contradiction zilizotokea baina yeye na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwanza nimshukuru, lakini nafurahi kwa alichokifanya ndani ya Simba, lakini nimechukizwa kwa alichokifanya baada ya yeye kutokuwa na uhakika kuendelea na Simba. Lakini pia nimechukizwa maneno anayoyaongelea akiwa upande wa pili. Mpira ni utani, mpira ni ushabiki, lakini kikubwa mpira ni kazi na ni ajira.